Nini bana, si uniache kwa lazima. Ah!
Nimekuambia tuenda kupima, sawa? Siwezi nikaishi na wewe hapa alafu nikujua kutokujua afya yako. Hapa kupima lazima utaenda, kama hutaki hapa nitakupeleka kwa nguvu, lakini kwenda uende.
Siwezi kwenda mahali kokote pale. Uamuzi ni wa kwangu kwamba niende hospitali ama nisiende. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha kwa chochote kile wala kwa lolote.
Haijalishi, lakini mimi nakwambia hivi, twende tukapime. Mimi kama mwanaume wako sitaki ukae hapa nyumbani kwangu bila kwenda kupima.
Sitaki kujua kama na tatizo gani, kwa sababu nimelala naye mimi mwenyewe, sijalazimishwa na mtu yoyote yule. Nilikuwa na akili zangu timamu.
Utaenda uende?
Nisikize kwambie kitu Rasa, hupaswi kunilazimisha kwa chochote kile, kwa sababu nilifanya maamuzi mimi mwenyewe, na yule ni mwanaume shujaa, ni mwanaume ambaye ana uwezo kunifikisha sehemu yoyote ile ambayo ninahitaji. Kwa hiyo naomba, sitaki mazoea na wewe kwa sasa.
Tatiana, yaani unasubutu kunipiga mimi kibao? Eh? Hivi hiyo nguvu ya kunyanyua mkono wako kunipiga mimi kibao umeutolea wapi? Unajua sijakuzoea hivyo kabisa. Na unabadilika kiasi hicho? Eh? Kisa yule mpumbavu. Yaani yule mpumbavu ndio unafanya mpaka mimi nipige kibao na kutumia maneno kama hayo.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye amekamilika na anaelewa nini maana mwanamke.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
Jomba vipi bwana?
Ah, safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Yaani huu mguu ulikuwa kuja nyumbani kwako kwa sababu nimekupigia simu takriban mara mbili sikupati.
Ni kweli mjomba, maana simu yangu haikuwa hewani tangu jana. Niliizima kwa sababu kuna vitu vinanichanganya. Na hata hivyo nilikuwa natoka, kuna sehemu nilikuwa naelekea. Kwa hiyo unaweza tukaongea tu hapa hapa mjomba, haina shida.
Sasa mjomba, jana nilipata malalamiko usiku kutoka kwa shangazi yake Tasha, na hata mguu ulikuwa unakuja kwako kutaka kujua kati yako wewe na mwenzio ni nini kilitokea.
Mjomba, mimi na Tasha hatuna tatizo lolote lile. Na kizuri sasa hivi kwamba tunaishi kwa amani na upendo bila tatizo lolote.
Mjomba, jaribu kuwa wazi ili nijue na kusaidia vipi, nijue na kusaidieje, kwa sababu hata binti yangu nimemuona na alama kwenye sura yake humu, kwamba ni ashiria tosha kwamba mlikuwa masitofahamu kati yako na yeye. Naomba niambie wazi.
Mjomba, Tasha ni mwanamke wangu mimi. Nimemtolea barua na nimemlipia mahari. Uongo mjomba?
Ni kweli ni mwanamke wako, lakini jua kwamba hujamuoa bado.
Lakini mjomba, mahari si umekula?
Hilo sawa mjomba, lakini bado haijaadhinishwa kwamba kuwa mke wako kihalali.
Mwanamke ambaye unaishi naye ndani, kila kitu anakutegemea wewe, kuanzia vaa yake na kula yake, lakini unaagana naye kwamba kuna sehemu unaenda, ghafla umepata dharura ukaamua kurudi, ndani ya dakika 5 unarudi nyumbani, huyo mwanamke umkute ametoka na hajakuaga ameenda wapi, na unampigia simu hapatikani. Kama wewe mwanaume uliokuwa makini na una akili zako timamu umekamilika, mjomba, utafanya nini?
Samahani mume wangu kwa kuchelewa kutimiza wajibu wangu mapema. Naamini itakutia moyo, lakini pia itakutia nguvu mume wangu, kwa sababu baraka zangu ziko na wewe kila unapotua mguu wako, na ni kwa sababu Unapambana kwa ajili ya familia yetu na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nisamehe sana kwa kutokutimiza wajibu wangu mapema.
Ah, usi.
Mume wangu, muda ushakwenda sana. Ninachohitaji sasa hivi uwahi kwenda kazini, and then ukirudi utaniambia hicho ambacho unataka kuniambia. Nakupenda sana.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu. Uzuri wako ni wa asili, hauhitaji mapambo, mapenzi yetu ni ya kweli.
Mjomba, hapo kama mwanaume lazima ureact na lazima uchukulie hasira, na ikiwezekana unaweza hata kumpiga. Lakini mjomba, isifikie huko. Kumbuka kwamba mwanamke wao huwa hapigwi, na hata kama unampiga basi jaribu kuweka hata kajiwe kidogo, ukimpiga aumie, lakini sio kwa design hiyo. Mjomba, baba unapiga baba, utakuja kuua yule binti, na mimi sina wajomba wala sina wapwa zaidi ya wale. Mimi naomba mjomba, muishi katika hali ya amani na katika hali ya upendo kabisa, na ukicheki yule umri wake bado ni mdogo. Na lingine pia mjomba, nikupe siri moja. Hawa wenzetu kuna namna mbili ya kuzungumza nao. Kuna ile namna ya kwanza ambayo ukiongea naye unaongea naye ili akusikilize, alafu kuna namna ya pili ukiongea naye lazima akujibu. Sasa pale anapokujibu pale, usipokuwa makini utajikuta kila siku unapiga.
Naona mjomba unaanza kunifungulia dawati la ushauri. Sasa mimi hapa sina maneno mengi. Huyo mwanao unayemtetea hapa ameondoka tangu jana na hajaniaga na sijui yuko wapi, nampigia simu hapatikani. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka zangu naelekea zangu restaurant hapo ili nipate chochote kitu akili yangu iweze kukaa sawa.
Sasa mjomba, na swala la kuondoka kwa binti yangu hilo usiwe na shaka, yuko nyumbani kwangu mimi. Na umesema unaelekea kidogo hivi kwenye la restaurant.
Yes.
Si mjomba, nikusindikize kidogo, maana tumbo litembee na mjinga.
Mjomba.
Naam baba.
Kuna disco afu kuna guest.
Ah, mjomba, hayo majengo tu sasa utafanyaje ndugu yangu?
Tatiana, hivi ni ujinga gani ambao unifanyia? Eh? Hata kama nimekosea basi ungeangalia kitu cha kunifanyia, lakini sio ulichonifanyia mimi. Mimi nilikuwa nimekaa pale na dada yako, nilikuwa napiga naye story tu za kawaida. Wewe ndio unakuja kuniambia maneno kama yale? Basi sawa, umekasirika, rudi nyumbani tuongee vizuri. Umekasirika kwa mipombe yako mpaka unafikia hatua kunichiti. Eh? Mtu wa hovyo, hana mbele wala nyuma. Tatiana, yaani umenikosea sana. Katika kosa ambao umenikosea na siwezi nikalisahau basi ni hilo.
Ama kweli nyani haoni kondole. Hivi wewe unaona ulichonifanyia ni sawa, si ndio? Tena na pacha yangu sehemu kama ile, mlishindwa kuzungumza hapa nyumbani, hmm? Alafu isitoshe, jambo ambalo ulijui, siku zote msaliti anapaswa pia kusalitiwa, tena kikubwa zaidi ya yeye alichokifanya. Namaanisha kwamba raha ya kisasi umfanyie mtu aliyekufanyia kisasi akiwa anaona, ili mradi aumie zaidi ya wewe ulivyoumia. Ndio unapitia. Rasa, wewe ni mjinga sana. Yaani hicho kichwa chako hicho hakina akili hata kidogo, kichwa maji tu. Yaani kama ni dozi ndio kwanza umemeza kidonge kimoja, bado vingi ambavyo hujavimeza vinakuja.
Kwa hiyo wewe jiandae tu. Sawa.
Umefurahi.
Nimefurahi kukuona.
Unajua nimetoka zangu huko nikasema ngoja nipitie kazini kwako nikuone Madia, si unajua nimekumisi sana.
Ulijuaje? Yaani mimi mwenyewe nimekumisi kwa sababu nina muda sana sijaonana na wewe. Yaani nilikuwa nimekumisi vibaya mno mpaka nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi leo nilivyokuona kidogo akili yangu itakaa sawa.
Patricia, unajua kuwa wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye unanifanya nakuwa nipo comfortable. Yaani unanijulia kwa kweli yani.
Mimi nakupenda sana. Na natamani sana kupata muda mzuri sana wa kukaa na wewe na kutulia na wewe. Sema ndio hivyo, mambo yanakuwa mengi kama hivyo, unakuta kama hivi mwenyewe. Ila unajua nini babe? Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Sana, ninakupenda sana sana. Na natamani muda wote niwe na wewe. Siishii hamu na wewe kabisa na unalijua hilo.
Nadhani kama unavyoelewa, wewe upo kazini hapo muda mwingi sana unakuwa uko busy. Na mimi tena nakuwa na shughuli shughuli zangu za hapa na pale. Kwa hiyo tunajikuta watu wote tuko busy, tunakosa kabisa muda wa kupumzika. Japokuwa wahenga wanasema kwamba kwenye mapenzi hakunaga ubize, lakini kwenye utafutaji ndo ubize unakuwepo.
Wewe tena. Anyway, unajua ni nini? Mimi nakupenda sana. Ni sana sana tena zaidi ya sana. Na natamani sana muda wote niwe na wewe. Natamani nipate wasaa mzuri wa kupumzika na wewe. Lakini muda mwingi unakuwa kuna mwanamke wako. Nakuwa siko comfortable kabisa na wewe. Nakuwa sipati muda mzuri. Kwa ni kitu ambacho kinakuwa kinaniumiza, nakuwa nina wivu. Si unajua ninavyokupenda.
Baby, labda leo nikutoe shaka kwamba yule mwanamke niliokuwa naye nyumbani kiukweli mwenyewe nimemchoka kwa sababu ananipa sana mazonge. Kwa kuna muda moyo umesema basi, na nimepanga nimtimue muda si mrefu. Kwa hiyo utakuwa huru muda wote, masaa 24, hata ukitoka kazini utakuwa unakuja nyumbani pale unalala. Na tuache hayo. Vipi leo? Kama unavyoona unajua niko free na nimekumisi.
Uhakika, yani leo tunaichapa au uko busy?
Ah, nakuaje busy na mimi niko free.
Sawa, hamna shida. Mimi tena, yani wewe ukiongea kwangu limepita.
Unyonge ni adui mkubwa sana katika mahusiano yetu. Unapaswa kutambua kitu kimoja, Tatiana. Mapenzi yetu ni kama nguo. Hivyo zikitoka mwilini basi ni kwa muda mfupi sana. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Nakiri kabisa kuwa nimekosea sana. Na mpaka nakuomba msamaha, Basi nahitaji yaishe haya mambo. Mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mwanamke wangu wa pekee ambaye nakukubali na nakupenda kwa moyo wote. Sina mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Naomba unielewe. Japokuwa ni ngumu sana kwa sasa. Lakini tuishi maisha kama ya mwanzo. Tuishi kama zamani. Nakuomba sana mpenzi wangu. Please. Tatiana. Sinaongea na wewe lakini. Kwa hiyo ina maana mimi ninavyoongea hapa naongea kama na bubu, si ndio? Yaani mimi na dada yake ni auti ya kawaida tu. Ila yeye kazini kabisa na muhuni asiyekuwa na maana kabisa. Alafu bado mimi ndo naonekana nina makosa. Hapana, hii haiwezekani. Wewe mpumbavu sana. Yaani mmekaa hapa kwa ajili ya kufanya umalaya tu basi. Yaani haiwezekani mimi niende mke wangu alafu mke wangu wewe unamzini. Unafanya na mapenzi. Wewe baba kwa ajili ya kufanya usafi au kufanya mapenzi na wanawake wa watu. Sikia nikwambie kitu moja. Kitu tabia uliyofanya mimi sijaipenda hata kidogo. Na tabia uliyofanya sio mzuri na mimi nitakuja kusema kwa bosi wako. Kwa sababu haiwezekani mimi mke wangu nampenda alafu unakuja ndani na uzini naye. Wewe nakuheshimu sana. Na nilikuwa nakuangalia sana. Mambo mengine hayakuhusu, fanya kazi yako ilikuleta hapa. Haupo hapa kwa ajili ya kufanya umalaya. Haupo hapa kwa ajili ya kufanya ujinga ujinga wako huo. Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi? Unapata wapi ujasiri wa kunywa kinywa chako na kunitamkia kauli yoyote ile? Hali ya kuwa mimi najua umefanya ujinga kwa mke wangu. Hebu kaa kimya. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Ninavyotoka hapa naenda kumpima mke wangu. Nikikuta na tatizo lolote lile, nikikuta na athari yoyote imemkuta, haijalishi iwe mimba, iwe ukimwi, maana nyote wabana mnakuwa na ukimwi kabisa. Iwe chochote kile, nikikuta nacho tatizo lolote lile, utanijua vizuri. Kamira hasa au rahasha. Na nakuahidi katika hili lazima utalipia.
Mimi nafikiri ungekaa ndo tuzungumze.
Nina shughuli nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo ungeongea tu, mimi nakusikiliza.
Ni sawa, lakini sidhani kama tutaelewana kama umesimama. Ni vyema ungekaa.
Nitatumia dakika 2 tu. Lakini naomba uzungumze vitu vya msingi.
Nimependa ujasiri wako. Kweli wewe ni wa kipekee, lakini naomba unisamehe sana kwa jambo lililotokea. Kingine, toka siku ile nakufikiria sana. Naomba tuwe marafiki zaidi.
Ina maana hicho ndicho ulichoniitia, si ndio? Sikia nikwambie kitu. Kile kilichotokea ni kama bahati mbaya tu. Alafu mimi sio mwanaume wa design hiyo kabisa.
Ni sawa, lakini sina nia mbaya. Nafikiri ingekuwa ni mwanaume mwingine angenielewa nazungumzia nini. Anyway, labda nikupe muda, huenda ukaelewa namaanisha nini, na huenda ukatamani pia kuwa karibu yangu.
Lakini mimi sikupendi.
Sawa, nakupa muda wa kutafakari.
Ngoja nikwambie kitu dadangu. Usitumie muda wako vibaya. Hata kama ungesema unipe mwaka mzima, hakuna kitu kitakachobadilika kwangu. Alafu mimi nina familia yangu. Hata hivyo wewe si una mwanaume wako wewe au? Na muda si mrefu alitoka hapa. Unajua nini kafanya?
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे।